Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni imezindua mpango mkakati wa uwekaji mapipa ya kutupia taka katika fukwe ya bahari, ambapo kuanzia leo wameweka mapipa hayo katika fukwe ya Coco Beach. Wakiongea kwa pamoja leo mara baada ya uzinduzi wa kampeni hiyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oysterbay na meneja wa masoko manispaa ya Kinondoni wamesema lengo ni kuhakikisha kwamba fukwe hiyo ya bahari ya Coco Beach inaendelea kuwa na muonekano wa usafi.
Unajua ukanda huu wa beach ya Coco Beach ni wa kimataifa na is a public area ambayo almost jiji zima linatumia eneo hili. Kwa hiyo hii ni initiative ya mtaa kwa kushirikiana na manispaa Kinondoni kuhakikisha kwamba eneo na jiji kwa ujumla linakuwa safi. Ujumbe wangu ni kwamba tushirikiane. Masuala haya ya usafi kama unavyoona ni maagizo kutoka juu kabisa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo wavitunze hivi vifaa, tushirikiane ili manispaa na jiji letu liweze kuwa safi na bora.
Wananchi wote wanaofika kwenye soko letu la Coco Mihogo wakiwa kwenye maeneo haya, tunaomba takataka zao wanazoziproduce wazitupe kwenye mapipa haya tuliyopata kama msaada, wasitupe tena takataka chini.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mbuzi katika eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam wamesema hali ya biashara sasa ni ngumu kutokana na ugumu wa maisha unaowakabili wananchi wengi. Hivyo biashara ya mbuzi imekuwa ikitegemea zaidi sikukuu na sio siku za kawaida. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara wa mbuzi wamesema wanategemea kuvuna pesa katika sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, kwani watapata wateja wengi na bei ya mbuzi inaweza kuongezeka kama kutakuwa na wananchi wengi watakaojitokeza kununua mbuzi hao.
Biashara kidogo sasa hivi ni ngumu, ila nategemea siku mbili tatu hizi Krismasi inapokuja kidogo mbuzi wanaweza wakapanda bei. Kwa sasa hivi mbuzi juu wanasimama kuanzia laki kwenda juu. Kuna mbuzi wa 110,000, 130,000 mpaka 250,000 mpaka 300,000 mbuzi wanafika. Kadri ya siku mbili tatu hizi kwa kweli mbuzi watakuwa juu sana.
Ndio tukauza mbuzi 10, 7, 6, 5, 8 kwa na siku za nyuma, lakini kwa tunakwenda kwenye sikukuu tunategemea tukauza kwa siku mbuzi 40, 50, 20, 60, 70, yani kufuatana na soko linavyokuwa.
Sio kama zamani. Sasa hivi dogo ukija mtu anakuja anakwambia na shilingi 60,000 na 70,000. Lakini zamani mtu akija hapa mtu akamwambia laki, mtu anakuwa aogope, anatoa tu hela mfukoni.
Kwa hiyo sasa unawaambiaje wakazi wa jiji?
Naambia wakazi wa jiji waje tu kwenye biashara, wasiogope kuhusu bei nini, ni kawaida tu, ni changamoto za biashara yetu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Msasani wanaotumia barabara ya CCBRT ya jijini Dar es Salaam wameshauri serikali kuiwekea mifereji ya kupitisha maji barabara hiyo kutokana na mvua inaponyesha maji kutuama na hivyo kusababisha kuharibika mara kwa mara kwa kuwa na mashimo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wa Msasani wamesema licha ya barabara hiyo kutengenezwa hivi karibuni kwa kufanyiwa ukarabati na kuwekwa lami, lakini kama haitawekewa mifereji ya kupitisha maji haitaweza kudumu kwa muda mrefu.
Haya maji hapa ni mvua inaponyesha ndio panakuwa na maji eneo hili. Na sababu kubwa ya maji ni kwamba barabara yetu hii sio kwamba ni mbaya au namna gani vipi. Tunachoongea ni kwamba barabara hii labda ingekuwa na mitaro kidogo pembeni, pasingekuwa maji yanatuama eneo hili.
Ndio tunashukuru wamekuja kutengeneza, lakini katika kutengeneza hajafanya, yani tuseme hawajaweka miundombinu ya kuweka mitaro, sababu yale maji mvua ikinyesha yanazidi kukaa hapa hapa. Kwa hiyo muda si mrefu mashimo ya hii barabara itaanza kuwa na mashimo kutokana na haya maji.
Mvua kama hapa maji, mvua ikinyesha ni kama ukuta unavyoona ni maji hayana sehemu ya kwenda kabisa yani. Kwa mvua ikinyesha maji yote yanakaa barabarani na barabara zinaharibika, afu mabomba yakitoboka maji yanatiririka barabarani.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.